Watanzania tusiuane wenyewe kwa wenyewe kisa mali au cheo. Tusitesane magerezani kwa sababu tu ya mali au cheo cha mtu. Askari musiingie kwenye mtego wa kuwatesa au kuwaua watu wema kisa tu cheo cha mtu. Msiingie kwenye mtego wa kuwatesa raia kisa tumulinde ulaji wa wageni. Ndugu, musipeane kesi ya ubakaji kisa tofauti ya mali ama mashamba ya urithi. Usalama wa taifa, musiingie kwenye mtego wa kuua watu wema kwa kusema wanaharibu amani ya nchi. Msiingie kwenye mtego wa kuwatesa wote wanaolalamikia dhuluma na ubadhirifu. Rais Putin aliwahi kusema Afrika iwezi kuendelea kwa sababu wana uroho wa mali au cheo. Na kwa sababu hiyo ukimwahidi Mwafrika cheo, ukamwambia muue ndugu yako, atamuua kwa ukatili ambao haukutegemea. Ninakujulisha hata unao wapigania hata kwa kumwaga damu, ijapo wanakupongeza lakini moyoni wanakung'ong'a. Wanasema hata kama anatupigania ila ni mwanadamu ambaye baadaye hafai kuishi. Tunamfurahisha nani? Ni kwa masilahi ya nani tunavyotesana wenyewe? Yeah. Sisi tulitokea kumoja, hata kama tumo kwenye chama chako. Sisi ni watoto wa baba mmoja, hata kama tumo kwenye dini yako. Damu yetu ni moja, Mungu wetu ni mmoja, na mwisho wa yote tutarudi kwake. Damu yetu ni moja, Mungu wetu ni mmoja, na mwisho wa yote kwake. Mimi ninawashauri usalama wa taifa na masiaidi kwamba mkichukua hatua za kuniandama mimi kwa sababu ya komenti za mitandaoni, kweli mtanihenyesha, mtanitesa ama kuniua, lakini baadaye mtajua sikuwa na hatia. Kwani hata mimi matusi nayotukanwa yananiuma sio kidogo, ila nayavumilia kwa sababu posho ya kupinga mabaya ni kutukanwa au kuuawa. Rejeeni, kwa nini Yesu aliuawa? Ni kwa sababu tu ya kelele za asurubiwe, asurubiwe, asurubiwe. Hata Pilato aliposema sioni hatia, bado alilazimika kusaini wamuue kwa sababu tu ya kelele za asurubiwe, asurubiwe. Na hatimaye na mimi munanisurubisha kwa sababu tu ya kelele za Mbarikiwa hana hekima, anatukana matusi. Lakini ili hali mukijua uhalisia sio huo, na kwamba kosa langu ni kupinga dhuluma kwenye jamii. Ni kweli natukanwa sana na watu wa makanisani. Hii ni kwa sababu nimekosoa sana sera ya utapeli iliyomo makanisani.
Yani nimepinga sera ya mmoja kujitajirisha huku akiwafilisi wengi na kuwadanganya kwa kuwapa baraka hewa, na ile ya mmoja kuwanyang'anya wenzake mali kwa sababu tu yeye alipenya penya akasajili kakanisa. Lakini pia nafahamu kwamba natukanwa sana na watu walio kwenye vyama vya siasa ambao nikizungumzia haki ama usawa wanasema huko ni kuchanganya dini na siasa. Na mimi nalifahamu kosa langu kwamba ni kuharibu masilahi na dili za wajanja wa mjini. Hao ndio wanawasukuma waumini wao na watu wao ili wanitukane mitandaoni, na nyie mchukulie kuwa mimi ni mbaya. Na kwa sababu hiyo mmeniandama kuliko mnavyoandama wezi na wauaji. Sina cha kufanya, Mungu alinitia hayo akanikabidhi kwamba hiyo ndio Injili, ndio neno la Mungu, ndio ucha Mungu. Najua mioyoni mwenu mnajua sina hatia, na baada ya yote hayo mtakuja kujua mulitesa makuua mtu wa Mungu. Munanitesa, munaniumiza na mutaniua. Nawaambieni sina hatia, munaniumiza bure na mutaniua bure. Nawaambieni huo ndo wito wa Mungu, huo ndo ucha Mungu, huo ndo wema kwa Mungu nye. Jueni mumenisurubu vya kutosha, pasipo na hatia mutaniua bure. Mumemuua bure mwanangu, munanitesa bure magerezani, mutaniua bure. Yeah. Mke wangu munamtesa bure kwa namna mnavyoniumiza, bado mtakuja kujua mimi sikuwa na hatia. Nilichokifanya ni ubinadamu, huo ndo ucha Mungu. Munanitesa na kuniumiza bure, munamtesa bure mtoto wa watu kwa kuniumiza mimi. Inawezekana njia pekee ya kufurahisha wakubwa wenu ni kunitesa mimi ama kuniua. Kwa hapo sina la kusema, ila mjue munachuma laana, munaleta laana juu ya familia zenu na kwa taifa kwa ujumla. Mimi sina hatia, ila tunapinga ubaya na kusema usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Napinga uonezi, ni kwa hayo mumeamua kunitendea yote mutakayo. Kwa hapo sina la kujitetea.